Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Naam, ndugu yangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Natumai kwamba ndugu yangu, baada ya kupata clip yetu ya mwanzo ambayo inazungumzia Shajaratun Nur, na leo tulikuahidi kuwa tutakuletea tena part 2 ambayo inazungumzia namna ya kutumikisha Shajaratun Nur na kuelezea mambo ambayo inatibu. Walillahi alhamdu kwa wote ambao walifuatilia wakatuma message zao kwenye njia ya WhatsApp. Tunakushukuruni kwa kuweza kuwasiliana nasi katika hilo na kutuelekeza katika kupanua mada hii kwa upana. Na lengo na maksadi, ndugu zangu Waislamu, kwanza tuelewe kwamba imani yetu tuweke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Licha tunaizungumzia tiba, tunaelewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake iliyopatikana katika Sahihi Muslim, anasema kwamba ma anzala Allahu da'an illa anzala Allahu shifaa, Mwenyezi Mungu hakuteremsha magonjwa isipokuwa kaiteremsha dawa yake, tiba yake. Kwa kusema kwamba dawa zipo na magonjwa yapo, na yote haya yametokana na makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kugonjwa ni makadara ya Allah, kupona ni makadara ya Allah. Ndio maana ukienda katika kituo cha hospitali utakutana wanaweka sehemu za kuwalaza wagonjwa, vile vile kuna sehemu ya kuwalaza waliokufa ama watakaokufa, kwa kuonyesha kwamba katika makadara ya Mungu unaweza ukapona kama vile huwezi ukapona. Lakini malengo yote ya haya yanakufanya wewe binadamu uweke takwa yako kwa Mungu. Kwa hiyo waman yatawakkalu ala Allah fahuwa hasbu, atakayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu humtosheleza. Ni kusema kwamba ndugu yangu, kila utakalolifanya, kunywa maji, mtegemee Allah kwamba anaweza kukupa dawa kupitia maji hayo unayoyakunywa. Lakini kwa kuwa tumeizungumzia Shajaratun Nur, miujiza ya Mwenyezi Mungu kupitia mti wa Shajaratun Nur, tukasema kwamba ni mti ambao ni mti wa dawa, lakini ni mti huu unatibu nini haswa? Kwa sababu tumeelewa kwamba katika dunia tunayoishi ni dunia yenye kuwa na misukosuko na mitihani na mambo mengi. Yule unayomdhani kwamba ndio wa karibu na wewe, kumbe huyo ndiye anayekuwa mbaya kwako. Kwa hiyo unaweza ukapanga uende usogee mbele, lakini mwenzako akapanga akurudishe nyuma. Na anapokurudisha nyuma hakuletea askari, hakuletea wezi, hakuletea wanyang'anyi, lakini anaweza katumia njia ambayo hutaiangalia katika macho yako, kakufanyia kiini macho, kakuendea kwa wafumu, kwa wachawi, kwa warodhi, mpaka mambo yako yakawa yameharibika. Ndipo utamwona mtu amemaliza shule, lakini akafanya ombi la kuomba kusajiliwa kazi, lakini ombi lake likawa kila siku linakataliwa. Mwingine anaweza katenga biashara yake kwa kumwomba Mungu aendelee, lakini kuna kijicho kwenye kazi yake, nuksi, mkosi, ikamfanya asiendelee katika biashara yake. Haya yote ni kutokana na mabaya ambayo binadamu wameyafanya, na yote ni katika makadara ya Mungu. Ndio maana lile litakalokukuta mtegemee Mungu kwamba Mungu ameliandika, na ile ambayo litakuwa halijakukuta mshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayelipanga. Lakini haijawa na maana kwamba unapojua kwamba una tatizo kuwa usitafute suluhu ya tatizo lako. Lazima utafute tatizo lako ni lipi na litakaguliwa kwa lipi. Kwa hiyo dawa ziko hapa, lakini mtibuji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo anakuwekea tu ni sababu ya wewe kufikia malengo, ya wewe kupata shifa au kupata afya yako. Na afya ni jambo muhimu katika maisha ya binadamu. Kama tumeongea hivi mbeleni, kwa sababu tuna afya, tungekuwa tuko wagonjwa tusingeongea, kwa sababu ukiumwa, naamini kwamba kila binadamu anakuwa katika pointi ya kufikiria labda anataka kukutana na umauti, anataka kukutana na malakul mauti. Lakini kwa sababu ni hofu ambazo tumeumbiwa sisi binadamu, na tunasahau pale ambako tunakuwa tumepona, kama tumepitia katika matatizo gani. Kwa hiyo lolote utakalolifanya, basi tukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu anayo nafasi kubwa katika maisha yetu.
Usimchanganye Mungu na chochote, usiende kwa wakaguzi ukatafuta wachawi ukatafuta majini ili yakusaidie. Ndio maana tumeanza tukasema kwamba yule ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu, basi ile kwamba Mwenyezi Mungu atamtosheleza kwa jambo lake lolote lile. Kwa hiyo mti huu Shajaratun Nur unayatumiaje? Kama tulivyosema awali, utaweka katika chupa lako la maji lita 1.5. Alafu ukiweka kwenye lita 1.5 ya maji, utaacha imelala mpaka asubuhi yake. Utaona mti wako huu utachanua. Kwa maelezo tuliyoweka tukasema kwamba inategemea na manuizi ya mtu, inaweza ikafikia wakati mti wako ukawa umening'inia ndani ya chupa lako, au ikazama ikatoa kama namna ya mizizi ikakaa kwenye chupa yako chini. Kuna wengine ambao huwa haizami, inategemea na manuizi na matatizo yako. Lakini chupa hiyo ya maji ikishakamka asubuhi, utachukua lita hiyo 1.5 ya maji, utatoa glasi 1.5, unaweka pembeni. Hiyo maji inayobaki yote utaikoga ama utanawa. Ukishampiga maji yako unaoga vizuri, utachukua ile maji ya chupa unajimimilia kuanzia kwenye kichwa, yanateremka mpaka chini. Ile ulioweka kwenye glasi 1.5 utatumia kunywa mchana, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Yale maji ambayo umetoa chupa imebaki vile, chukua maji mengine ongeza humo ndani, nayo utaacha imelala mpaka asubuhi. Hivyo hivyo nayo utaikoga kama kawaida muda wa siku 7. Utafanya hivyo muda wa siku 7. Maji hayo ulioweka kwenye glasi maji hayo ulioweka kwenye glasi yako 1.5, utajitahidi kila unapotaka kuoga utoe maji madogo ya kutumia kunywa glasi 1.5. Asubuhi, jioni, asubuhi na jioni, muda siku 7 ama siku 9 au 11 au kuendelea, mpaka pale utakaposikia afya yako imekuwa vizuri. Ama tulisema kwamba kwa wale ambao wanaumwa miguu, tukasema kwamba yule anayeumwa miguu ana matatizo ya miguu, basi atatumia maji hayo, atachukua maji ya moto na maji ya baridi. Maji ya baridi atachanganya na ile maji kwenye chupa. Maji ya chupa atatengeneza maji yake ya chupa. Kama una tatizo la miguu, utaweka kwenye beseni yako ya maji ya baridi, na hapo utaweka maji yako ya moto. Utaweka miguu yako kama na mishipa miguu, mgongo na kuuma, utaweka miguu yako kwenye maji ya moto dakika 5. Ikifika dakika 5 utatoa ile miguu yako kutoka kwenye maji ya baridi sekunde 30 au dakika 1. Sekunde 30 au dakika 1. Utarudisha tena maji ya miguu kwenye maji ya moto. Lakini maji ya moto kawaida kama unafanya dakika 5 itakuwa imepunguza ukali wake. Kwa hiyo lazima uwe na maji mengine karibu ya moto ya kuongezea joto lake ili lisipotee ile joto ambalo utaliweka miguu ukaona linabaki linastahimili ndani ya joto ya maji, iwe ni maji imechemka kidogo. Alafu utaweka tena kwenye maji ya baridi dakika 5 au dakika 3 kwenye maji ya moto, sekunde 30 au dakika 1. Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, muda wa siku 21 miguu yako yatarudi kuwa sawa, mishipa yako, maumivu uliokuwa nao ya mwili, hata mwenyewe utajisikia mwili wako unajiachia na kujifungua, mambo yako utaona yanakuwa ni mazuri. Vile vile anasaidia kama ulikuwa umetamka vitu vibaya, kwa kuwa umefanya ile zoezi itakuwa imekuondolea zile nuksi, mikosi ambao utakuwa umetambuka. Lakini kwa yote tutawakal kwa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amefanya mambo haya yawe, na yeye ndiye akitaka unapona na asipotaka hutopona. Kwa unapotumia dawa hii usahau kuomba dua, ukasoma ukamlani shaitani, hata ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo unamlani shaitani kwanza kwa jina lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayesababisha tiba yako kuwa sawa. Na wewe vile vile ukipata nafuu usisahau kutuombea dua sisi ambao tumekufikishia jambo hili, kwamba nasi Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo mabaya, atuepushe haswa na shirki, kwa sababu unaweza ukalizungumzia dawa, kumbe dawa lenyewe likakupeleka kwenye shirki, ukasahau taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikuombeni utiifu mtakaochukua kwa kumwelekea Allah, na huu utiifu na sisi tuwe tuko nao, ili kwamba tunalolifanya liwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema Allahumma rabban nas adhhibu al-ba'tha ishfi anta shafi wa afi anta al-muafi la shifa ila shifuk shifaan la yughadiru sakaman wala alaman birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.